Bei elekezi ambayo serikali imetoa kwa ajili ya kuunganishiwa au kuwekewa umeme, lakini katika Wizara ya Maji hakuna bei elekezi. Na mwisho wa siku, kwa mfano ukiangalia katika huduma za umeme vijijini, bei elekezi ni kuanzia shilingi 27. Kwa nini huduma ya maji haina mfumo kiasi kwamba watu wanalazimika kulipia mpaka 300,000 na zaidi ya hapo? Kwa hiyo tunaomba jambo hili lizingatiwe na serikali katika maeneo mbalimbali. Wananchi wamekuwa na malalamiko ya kubambikiwa bili, kulipishwa zaidi ya matumizi ya wateja. Mteja anataka kujua bili yake ya maji, lakini bili imekuwa kubwa kuliko matumizi halisi. Kwa hiyo basi, mkataba wa huduma kwa wateja unataka mteja anapolalamika dira irekebishwe ndani ya siku 7. Dira irekebishwe au ibadilishwe, lakini haifanyiki hivyo. Kwa hiyo basi, ACT Wazalendo tunaunga mkono mfumo wa mita za malipo kabla. Tunaitaka serikali kugharamia mita hizo, kwa sababu sasa hivi kuna mita ya mfumo wa kulipa kabla, yaani ulipe bili ya maji kwa uhalisia halisi. Kwa hiyo sasa tunaitaka serikali kugharamia hizi mita kwa ajili ya wananchi, na pia sisi kama ACT tunaiunga mkono mita ya malipo kabla. Tunaitaka serikali itangaze pia bei elekezi na iwe nafuu kwa wananchi kuunganishiwa na huduma ya maji mijini pamoja na vijijini. Vile vile katika hoja nyingine, kufuatia bajeti ya Wizara ya Maji, kucheleweshewa kukamilika kwa miradi ya maji. Ndugu waandishi wa habari, miradi ya maji imekuwa ikichelewa sana. Kuna miradi ambayo inaweza kukaa hata miaka 3 haijakamilishwa. Wakati huo wananchi wana kilio kikubwa kwa ajili ya maji, hawajafikiwa na maji. Kwa hiyo sasa tunaiomba serikali iweze kufanikisha miradi kwa wakati ili wananchi wapate maji kwa wakati pia. Serikali ya CCM kuanzisha miradi mingi kwa mkupuo na kuiacha njiani, kumaliza bila kutoa maji. Wakati mwingine miradi imeanzishwa mikubwa, lakini hii miradi inapoanzishwa unakuta maji yanatoka siku ya uzinduzi tu. Baada ya uzinduzi maji yanakuwa yameishia hapo. Na wakati huo ukiangalia gharama iliyotumika katika ujenzi au karabati katika mabwawa, katika mabomba, unakuta ni gharama kubwa. Na maji, maisha ya maji yanakuwa ni ndani ya siku moja, siku mbili au ni miaka 3, maji yanakuwa yameishia hapo. Waziri wa Aweso ameliambia bunge kuwa wanatekeleza miradi chungu nzima kupitia wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA, mamlaka za mabomba, mabonde, mamlaka za maji na usafi wa mazingira, uchimbaji wa visima na miradi katika kamisheni za mabonde mbalimbali. Hata hivyo, ipo miradi mingi mikubwa mpaka sasa haijakamilika licha ya kuchukua muda mrefu sana. Kwa mfano wa maji wa Same Mwanga Korogwe ambao ulianza toka mwaka 2014. Ni masikitiko makubwa kama mradi ulianza 2014 lakini leo tunazungumza 2024 mradi haujakamilishwa, na ulitarajiwa kukamilishwa mwaka 2017, hadi sasa haujakamilika. Hata hivyo, CAG amebaini uzembe na mapungufu katika mamlaka za maji upande wa Dar es Salaam, Karatu, Kahama, Shinyanga, Njombe, Songea na Lindi katika kusimamia kukamilika miradi ya maji haya. Mfano upande wa Dar es Salaam, mradi wa upanuzi wa laini ya Ubungo Msakuzi Kaskazini ikijumlisha ukanda wa Kitopeni na ukanda wa Mashikano kwa asilimia 53 na 69. Ukanda wa Magomeni miradi 37 ya upanuzi iliyopangwa haikufanyika. Na katika miradi 36 ya kubadilishana mitambo ni miradi mitatu tu. Ni miradi mitatu tu iliweza kukamilika. Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Njombe, ucheleweshaji wa zaidi ya miezi 8. Ucheleweshaji wa zaidi ya miezi 8 katika kuanzisha mradi wa ujenzi wa mitambo ya maji taka katika mji wa Ngalanga wenye thamani ya shilingi bilioni 1.2. Mamlaka ya Maji Safi Kahama Shinyanga ilibaini ucheleweshaji wa miezi 4 kwenye kuanzisha mradi wa upanuzi wa bomba la kusambaza maji kutoka skimu ya maji ya Ziwa Victoria hadi miji ya Malampaka na Malia. Wananchi wanataka maji. Wamechoka maneno ya serikali ya CCM. Serikali inasuasua kumaliza tatizo la maji kwa sababu ya bajeti finyu. Wizara muhimu kama hii inaidhinishiwa shilingi bilioni 558 kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Ni dhahiri kuwa itachukua zaidi ya miaka 50 mbele ili kumaliza tatizo la maji. ACT Wazalendo tunataka wizara itenge trilioni 2 kila mwaka, yaani trilioni 10 kwa miaka 5 kumaliza kabisa tatizo la maji. Kumekuwepo na hasara kubwa ya upotevu wa maji takriban bilioni 324. Upotevu wa maji ni kipimo muhimu cha ufanisi na utendaji wa mamlaka za maji safi na usafi wa mazingira kwa kutathmini kiasi cha maji kinachozalishwa au kununuliwa, lakini kupotea kabla ya kufikia wateja. Upotevu wa maji huwasilishwa kwa asilimia na kutathminiwa kwa kutoa kiasi cha maji kilichouzwa kwa watumiaji kutoka kwenye mamlaka ya kiasi kilichozalishwa au kununuliwa. Sababu zinazochangia upotevu wa maji ni pamoja na uchakavu wa miundombinu ya zamani iliyosababisha uvunaji wa maji, uunganishaji haramu. Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji imeweka kiwango cha upotevu wa maji kinachokubalika kwa kisizidi 20%. Ndugu waandishi wa habari, sisi wenyewe tumekuwa tukishuhudia huko barabarani maji, mabomba yanamwagika, maji yanavuja kila sehemu. Lakini kuna kiwango maalum cha uvujishaji wa maji ambao ni 20%. Kiwango hicho kinapozidi, ina maana ni hasara kubwa kwa serikali. Hata hivyo, hii ilibainishwa na CAG katika ripoti yake ambayo inasema kwamba kiwango cha uvujishaji wa maji kilizidi kutoka 20% mpaka 65% kwa maeneo yafuatayo. Kwa mfano, Kigoma ilikuwa asilimia 65, Dar es Salaam asilimia 42, Mtwara asilimia 48, Mwanza asilimia 34. Upotevu huu umekuwa ukirudia rudia na kuongeza hali inayosababishia serikali hasara ya shilingi bilioni 162, huku mwaka uliopita ikisababisha hasara ya shilingi bilioni 162.14. Sisi ACT Wazalendo tunaitaka serikali kufanya ukaguzi na ukarabati wa miundombinu ya maji kama vile mita, mabomba, matanki Kuzuia upotevu wa maji na pia kuhakikisha upatikanaji wa maji kwa wananchi unafikiwa kwa wakati. Pia mamlaka zichukue hatua za haraka kufanya ukaguzi na ukarabati katika maeneo ambayo yana uvujishaji na upotevu wa maji. Vile vile kumekuwa na mifumo mibovu ya maji taka katika miji. Ndugu waandishi wa habari, tumekuwa tukishuhudia hata mitaani kule maji machafu yakitiririka kwenye mitaro. Hii yote ni kwa sababu ya kuwa na mifumo mibovu ya utoaji wa maji taka ndani ya miji yetu. Huduma ya usafi na mazingira ni muhimu katika kuhakikisha wananchi wanaishi katika mazingira bora na kuepusha maradhi yanayoweza kusababishwa na uwepo wa maji taka katika mazingira yetu. Ili kuweza kuondokana na milipuko ya magonjwa kama vile magonjwa ya matumbo, kipindupindu, mamlaka za maji safi na usafi wa mazingira zinalazimika kutoa huduma za usafi wa mazingira pamoja na kuhakikisha matibabu salama, utupaji wa maji taka katika maeneo ya huduma angalau kufikia 40%. Hii pia imeonyeshwa na imebainishwa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Mamlaka za maji safi na usafi wa mazingira 12 zilikuwa hazijaanza kutekeleza ujenzi wa miundombinu ya usafi wa mazingira. Aidha, mamlaka za maji safi na usafi wa mazingira zilizochelewa kujenga miundombinu ya maji taka ni pamoja na Karatu, Makambako, Mtwara, Bariadi, Bukoba, Kahama, Kigoma, Korogwe, Kyela, Lindi, Shinyanga na Babati.